Swala la kutathmini wanafunzi wetu kusimamia mitihani yao, kwa ujumla wake tunaona yale matatizo ya kusikia sikia mitihani imevuja ni kama amepungua sana sasa hivi, kama hayapo. Lakini sio hivyo tu, baraza letu la mitihani Tanzania limejitahidi kuwekeza, na hiki nataka nikiseme kwa sababu ni kitu kimetokea tena ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wametengeneza mfumo mzuri wa kusahihisha mitihani ambao unaongeza ufanisi, unaongeza uhakika wa kusahihisha vizuri na unaokoa fedha chungu mzima za serikali. Kwa mfano, kwa kutumia tu mfumo wao unaitwa electronic marking system ambao utafanyiwa majaribio karibuni na utatumika kusahihisha mitihani ya vyuo vyetu vya ualimu. Mfumo huu utakapofanya kazi utawezesha wale wanaoshiriki kusahihisha mtihani. Utapata mtihani wako kwenye kishikwambi au kwenye laptop, utaona swali unalolisahihisha mahali ulipo, hujui unasahihisha karatasi ya nani, unasahihisha, likitoka pale linaenda kwa mtu mwingine, analikagua, likamilika, linaenda mahali pengine, baadaye yanaunganishwa na marks za mwanafunzi mmoja zinaonekana. Huu ni mfumo umeundwa na watumishi wa Baraza la Mitihani Tanzania, na nimeambiwa ni wa kwanza Afrika. Hawakuhitaji mtaalamu kutoka nje, ni Watanzania waliofundishwa hapa nchini. Kazi hii imefanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na mfumo huu utakapoanza kutumika utatuokolea zaidi ya shilingi 550 milioni na pengine zaidi. Lakini kikubwa, pamoja na kuokoa fedha, itapunguza makosa ya kusahihisha, kwa sababu mfumo wenyewe ni mzuri zaidi, utakuwa control. Kwa kweli Baraza la Mitihani na mtendaji wake mkuu yuko hapa, nawapongeza, mnanipa kitu cha kujivuna wakati naeleza mafanikio ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Zamani hapo tulikuwa tunategemea sana wataalamu kutoka nje, lakini baraza letu la mitihani limeonyesha njia. Heko baraza la mitihani. Hiyo imewezekana kwa sababu wamepata fedha. Wamepata fedha za kufanya shughuli hii, wamepata fedha kwenye bajeti iliyosomwa chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na nadhani wanasubiri tena bilioni moja. Bilioni moja tutahakikisha inakuja, malize hiyo kazi, tusonge mbele. Kwa hiyo hii heko nawapa baraza la mitihani, lakini heko nampa rais wetu aliyesimamia haya, kwa sababu yeye ndio anasimamia vipaumbele vya serikali. Nadhani watu wakisema rais ametoa hela inawakera watu wengine, lakini yeye anaweza kusema mimi nataka tu barabara zijengwe. Anaweza kusema hivyo. Anaweza kusema mimi sasa hivi nataka tu hospitali, sitaki elimu, kwa sababu ndio rais wetu. Lakini vipaumbele vyote hivyo vina mafanikio makubwa. Kwa hiyo baraza la mitihani, mafanikio haya kwetu sisi ni mafanikio vile vile ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni heko kwa rais wetu na ni kitu cha kujivunia sana.